بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام السعدي رحمه الله تعالى: ومن عليه حدث أصغر لم يحل له أن يصلي ولا أن يطوف بالبيت ولا يمس المصحف. Tulitangulia kuzungumzia kauli yake kuwa si halali kwa aliye na hadath ndogo kusali. Tukataja dalili na aqwali za wanaovyuoni katika swala hilo. Tukataja wala an yatufa bilbaiti katika halqa ya jana, tukamalizana nayo. Wala yamassa almushaf, ambao leo insha Allah taala tutaanza na kipengele hicho, kuwa si sawa wala si halali kwa ambaye ana hadathi ndogo kuushika msahafu au kuishika Quran. Qala al-Allamah Ibn Baz rahimahullah: la yajuzu مس المصحف للمسلم إلا على طهارة من الحدثين الأكبر والأصغر. العلامة الإمام ابن باز رحمه الله تعالى سما haijuzu kuushika msahafu kwa Muislamu isipokuwa akiwa katika hali ya tahara kutokamana na hadathi zote mbili, kubwa na ndogo. Qala wa hakadha naqluhu min makanin ila makan idha kana an-naqilu ala ghairi tahara. Hivyo hivyo kuondoa ule msahafu kutoka katika sehemu moja kuupeleka sehemu nyingine haijuzu ikiwa yule anayebeba ule msahafu hana nini? Hana tahara. Lakin idha massahu au naqalahu biwasita, lakini akiushika ule msahafu au akauondoa sehemu moja kuupeleka sehemu nyingine akiwa ataushika na kitu, kama kwa mfano kwa kitambara au akavaa ufazaini gloves, katika masala kama hayo akasema fala ba'sa, haina tatizo. Amma an yamassahu mubasharatan wa huwa ala ghairi tahara fala yajuzu ala sahih alladhi alayhi jumhur ahli alilm. Asema ama kuushika moja kwa moja ule msahafu katika hali ambayo hana tahara, basi haijuzu kwa kauli sahih ambayo ndio wamekwenda nayo jumhur ahli alilm, wengi katika wanavyuoni. Lima taqaddama. Qala rahimahullah: wa amma alqira'atu fala ba'sa an yaqra'a wa huwa muhdithun an dhahri qalbin. Ama kuisoma kwa hifadh hiyo haina matatizo. Kuisoma Quran akiwa katika hadath hiyo haitatizi wala hana dhambi kwa kufanya kitendo kama hicho. Au yaqra wa yumsik lahu alquran man yarud alayhi wa yaftah alayhi fala ba'sa bidhalik. Au awe yeye atasoma na mwingine atashika msaafu, yule mtu ndio yuamweleza akikosea, ayuamkumbusha akikosea. Hii pia haina uzito wowote wala haina matatizo yoyote na hapati dhambi kwa kufanya hilo. Kwa hivyo kilichokatazwa ni kule kuushika msaafu kwa mkono wake, ama kusoma Quran hilo halikukatazwa. وقال العلامة العثيمين رحمه الله، الشيخ العثيمين كسيما: إذا أراد الإنسان أن يقرأ Quran من المصحف، mtu anapotaka kuisoma Qur'ani kutoka katika msahafu, wa huwa ghair mutawaddi, na yeye hajatawadha, إذا أراد الإنسان أن يقرأ Quran من المصحف وهو غير متوضئ فلا حرج عليه، hana dhambi kwa kufanya hivyo, yani kuisoma Quran akiwa hajatawadha. Lakinahu la yubashiru massa almushaf, lakini asiwe moja kwa moja ataushika kwa mkono wake ule msahafu. Bal yaj'alu bainahu wa bainahu hailan, bali aweke kizuizi baina yake yeye na ule msahafu. Imma bi an yalbas quffazaini, imma avae gloves, wa imma an yadha mindilan yahulu bainahu wa baina mass almushaf, ama aweke mindil, waita kachif, sio yaitwa hivyo, aweke ile kitambara ili akiushika ni msahafu aushike kwa juu ya kitambara, si moja kwa moja. Qala wa hadha huwa alqawl arrajih min aqwali alulama, na hii ndio qawl arrajih katika aqwali za wanaovyuoni, hii ndio kauli yenye uzito. Ila akhir kalami. Qala Ibn Abd al-Barr, mpaka kufikia baadhi ya wanaovyuoni wamenukuu ijma', ingawa hii masala haina ijma', lakini kwa sababu limeenea hili jambo mpaka baadhi ya wanaovyuoni wakanukuu ijma', kama Ibn Abd al-Barr asema ajma'a fuqaha'u al-amsar alladhina taduru alayhim al-fatwa wa ala ashabihim, kwa ijma' ya fuqaha wa miji ambao fatwa zazunguka kwao na kwa wenzao, bi anna al-mushaf la yamassuhu illa at-tahir, kuwa msahafu haushikwi isipokuwa na mtu ambaye yuko katika hali ya nini, ya tahara, sio mtu yoyote kushika msahafu. وقال ابن قدامة رحمه الله لا يمس المصحف إلا طاهر. ابن قدامة رحمة الله عليه katika Al-Mughni akasema asiuguse msahafu isipokuwa yule aliye katika tahara, yani tahiran min alhadathain jami'an, yule ambaye ametahirika kutokamana na hadathi zote mbili. روي هذا عن ابن عمر والحسن وعطاء وطاووس والشعبي والقاسم بن محمد، وهو قول مالك والشافعي وأصحاب الرأي. Kisha akasema mwisho wala na'lamu mukhalifan lahum illa Daud, hakuna aliyewakhalifu isipokuwa Daud adh-Dhahiri peke yake. Fa innahu abaha massahu, yeye amejuzisha kushika. Min al-muasirin al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala, katika muasirin Allamatu al-Albani rahmatullah alayhi amekwenda kwa kauli ya kuwa yajuzu kushika msaafu katika hadathi zote mbili, hata si ndogo tu, hata ukiwa na janaba sema yajuzu, lakini ni kauli marjuh, wallahu a'lam. Kauli rajih ni kuwa mtu asifanye nini, asiguse, na khuruja min alkhilaf, mtu asiguse ili atoke kwenye khilaf za wanaovyuoni, asiguse isipokuwa akiwa katika hali ya nini, ya tahara. Basi kutawadha na kurudi kusoma Qur'ani, ama kutafuta gloves makabatini na nini, utafute gloves wewe mpaka upate uvaa, yani ili mradi usitawadhe. Nenda katawadhe, maliza kutawadha, rudi soma msahafu ikiwa unataka kushika msahafu. Ikiwa haushiki msahafu na una hadathi ndogo, soma Quran, kukatazwa. Mfahamu? Naam. Qawluhu ويزيد من عليه حدث أكبر أنه لا يقرأ شيئا من Quran. Kwa yule ambaye ana hadath kubwa sasa, kuna mambo ambayo ni ziada juu ya yule aliye na hadathi ndogo. Kisha akataja katika yale ambayo ni ya ziada, annahu la yaqra'u shay'an min alquran, hasomi chochote katika Quran. Mashaallah. Qala al-allamatu al-Albani rahimahullah, العلامة الألباني رحمة الله عليه بعد تضعيف حديث نهي الجنب عن قراءة Quran، baada ya kudhoofisha hadithi inayomkataza mwenye janaba kuisoma Quran.
Qala fasaqata al-istidlal bil hadith li'annahu dha'if ala at-tahrim. Fasaqata al-istidlal bil hadith ala at-tahrim. Hii hadithi waliotumia maadamu ni dhaif, ikawa hakuna dalili ya uharamu wa mtu kusoma Quran bila ya kushika ule msahafu akiwa katika hali ya nini? Akiwa katika hali ya janaba. Wawajaba ar-rujuu ila al-asl wa huwa al-ibaha. Kwa hivyo ni wajib kurudi katika asl, nao ni kuwa ni mubah, yajuzu mtu kusoma Quran hata akiwa na janaba maadamu hakushika msahafu. Na Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi ana fatwa nyingine pia ambayo wajih jiddan, kuwa ilikuwa ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoamka kusoma aya za mwisho za suratu Al Imran kama ilivyothubutu, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Akiamka Mtume sallallahu alaihi wasallam usingizini alikuwa akisoma hizo aya. Sheikh Al-Albani asema, na ni jambo lajulikana kuwa wakati mwingine akiamka akiwa katika hali ya nini? Ya janaba, na haikupokelewa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hazisomi zile aya wakati ule. Hii iko wazi zaidi, mfahamu? Naam. Na hii ni katika Tamamul Minna, akasema wa huwa madhhabu Daud wa ashabu, ndio madhhab ya Daud na wenzake. Wahtaja lahu Ibn Hazm, Ibn Hazm pia akaitolea hoja hii kauli. ورواه عن ابن عباس وسعيد بن المسيب وسعيد بن جبير وإسناده عن هذا جيد. Akaegemeza pia kauli kwa Ibn Abbas, Sa'id bin Musayyib na Sa'id bin Jubair, na isnadi yake ni mzuri. Rawahu anhu Hammad ibn Abi Sulaiman qal سألت سعيد بن جبير عن الجنب يقرأ فلم ير به بأسا. Nilimuuliza Sa'id bin Jubair, je, mwenye janaba yajuzu kusoma Quran? Hakuona kuna dhambi yoyote kwa yeye kusoma Quran, kwa hivyo hakuona kuwa na matatizo. Waqala alaysa fi jawfihi Quran, akauliza je, kwenye kifua chake kwani hana Qurani? Si anao Qurani kwenye kifua chake. وقرن البغوي في شرح السنة مع القائلين بالجواز عكرمة أيضا. Ikrima pia ni katika wale waliokwenda kwa kauli ya kuwa yajuzu kusoma Qur'an bila kushika msaafu katika hali ya janaba. Kisha akasema Sheikh Al-Albani, lakin la yakhfa anna al-amra la yakhlu min karaha, lakini ni jambo ambalo halifichiki kuwa jambo hili haliondoki nje ya hukumu ya kuwa ni makruh. Tufahamiana, ni makruh kusoma Qur'an katika hali ya mtu yuko katika janaba. Kuwa yajuzu yajuzu, lakini ni jambo ambalo lina karaha ndani yake. Kwa ushahidi gani? Hadithu Nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inni karihtu an adhkura Allah illa ala tuhrin, mimi nimechukia nimtaje Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa nikiwa katika hali ya tahara. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam hata salamu pia alikuwa hajibu mpaka atawadhe, kisha ndio yajibu alaikum salam. Na hii ni daraja ya juu kabisa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa hapendi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa akiwa katika hali ya nini? Ya tahara. Mpaka hapa nimeeleweka? Kwa hivyo hukumu ya mwenye janaba kusoma Quran bila ya kushika msahafu, tumezungumzia hukumu ya kushika msahafu masala mengine, lakini hukumu ya kusoma Quran kwa mwenye janaba hukumu yake itakuwa nini? Naam, ni makruh, lakini yajuzu kusoma. Tayib. قوله ولا يلبث في المسجد بلا وضوء، يعني na mwenye janaba asibaki msikitini bila ya kutawadha. قال العلامة الألباني رحمه الله: والقول عندنا في هذه المسألة من الناحية الفقهية كالقول في مس Quran من الجنب. Na kauli yetu katika masala haya katika upande wa kifiqhi ni kama tulivyotaja kuhusu kugusa msaafu katika janaba. Maanake Sheikh Al-Albani amekwenda kwa kauli ya kuwa yajuzu kushika msaafu mpaka kwa mwenye janaba, nafikiri na hii nimewatajia. Lilbaraati al-asliya, kwa sababu asli yake ni kuwa ni mubah, kwa hivyo itabakia vile vile. Wa adamu wujud ma yanhadhu ala at-tahrim, na kutopatikana dalili inayopelekea katika uharamu. Qala wa bihi qala al-Imam Ahmad wa ghayruhu, na hii ndio kauli ya Imam Ahmad na wengineo. Qala al-Baghawi fi sharh as-Sunna, al-Baghawi yasema katika sharh as-Sunna, Wajawaza Ahmad walmuzani almuktha fihi, wamejuzisha alimamu Ahmad na Almuzani kukaa ndani ya msikiti kwa yule mwenye janaba. Wadhaafa Ahmad alhaditha, na hadithi inayokataza Imam Ahmad ameidhoofisha, lianna rawiyahu aflata majhul, kwa sababu mpokezi wake ni majhul huyu. وتأول الآية على أن عابري السبيل هم المسافرون تصيبهم الجنابة فيتيممون ويصلون أو عابري سبيل, akasema hawa ni wale wasafiri wanaopata janaba kisha wakatayammum na kuswali. وقد روي ذلك عن ابن عباس رضي الله عنهما. خلاصة القول ni kuwa yajuzu kwa mwenye janaba pia kukaa msikitini, na nafikiri ya masala niliyazungumza kwa kirefu katika sharhi ya Umdatul Ahkam. Tulipofikia hapa hakuna haja ya kurefusha tena sana. Ambaye ataka inshallah atarejelea kwenye ile sharh ataizipata inshallah taala kwa za maulama katika masala haya. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.